Hali gani wapenzi wafuatiliaji wa mashindano haya ya Qur'ani tukufu kabisa, Qur'ani iliyohifadhishwa katika vichwa vya watoto wa madrasa mbalimbali zinazodhaminiwa na taasisi ya Wakfu na Maendeleo mkoani Simiyu, harakati za kusambaza na kueneza Uislamu katika vijiji mbalimbali. Na hili ni zoezi la ugawaji wa zawadi kwa washindi walioweza kushinda mashindano haya, na zoezi hili limeendeshwa na katibu wa taasisi Al-Akhi Khalid pamoja na mwenyekiti na mkurugenzi wa taasisi ya Wakfu na Maendeleo Alhaji Sheikh Elias. Hebu tutazame tukio zima la ugawaji wa zawadi lilivyokuwa.
Wape mikono ya baraka mashekhe hapo, tunapita huko.
Mshindi wa nne ni Habibu Muhammadi.
Habibu Muhammad kutoka msikiti wa Jine, sio?
Habibu Muhammadi atapata zawadi ya shilingi 10,000.
Zawadi zinazidi kupanda, tumeanzia 8,000 imeenda 10,000, mashaallah.
Mshindi wa tatu ni Aisha Jumanne.
Aisha Jumanne,
msikiti wa
msikiti gani? Nguliati.
Nguliati atapata zawadi ya shilingi 13,000.
Tudai chenji, tudai chenji. Tudai 3,000 tutakupa.
Mshindi wa pili ni Islam Maulidi atapata zawadi ya shilingi 15,000.
Kutoka msikiti wa Mrapa huyu. Katoto kadogo sana, labda pengine wengine mjakaona vizuri, kamepata shilingi 15,000. Kanigini gete. Baka wangu.
Ila kaongeza 500 ya.
Haya, 500 imeongezeka juu. Mashaallah.
Unaruhusiwa kutoa sadaka yako.
Wape mikono masheikh wa baraka huko mikono hapo naende.
Mshindi wa kwanza ni Abubakari Makame
Kutoka msikiti wa Shigara. Mbali kabisa. Shigara huyo.
Atapata zawadi ya shilingi 20,000.
Haya. Mikono ya baraka kwa mashehe. Ndio mshindi wetu wa kwanza kutoka msikiti wa Shigara.
Mashaallah. Shekhe wake vipi? Unamwachaje kijana?